Ni hivi tu unasonga. Si unaona hii?
Unaona?
Hata naweka hivyo tu. Sema. Alafu unaongeza hivi hapa.
So, unashika hii.
Hivi. Alafu unaongeza.
Hi, how are you guys? I hope you're doing well. Mulilala salama. Yesterday tuliachana when I was going to my sister's place in Kitengela. And of course, for those who have already watched the previous video, tukitoka Kisumu airport tuko sasa Nairobi. I have been at my sister's place and I am heading to JKIA. Okay. So kuingia JKIA, I've had kuna strike. I'm not very sure how things gonna be, but I'm hoping that I will be able to fly out of the country. I'm heading to China, but as I said, we have two flights. We have to go to Changsha, and then we'll be able to connect to Beijing. But other than Beijing, we have other cities that we will be touring later on, guys. I'll be telling you ni kitu gani tunaenda kufanya China, okay? But anyways, kufika JKIA, cheki hali iko. Cheki manenos, cheki vile hali ilivyo. Nishakuwa DJ Fajid, DJ Afro. Nishakuwa DJ Afro. Cheki maneno guy, mtoto wa watu. Nakwambia ni stress imenanikula. Yaani yake hata siamini bado narudi nyumbani. Nione vile yani mpaka nasikia nimeisha. Niko na mabegi zangu nimepack, nimetoka all the way from Kakamega Ingo. Nimefika JKIA kuna mgomo. Hakuna shughuli inaendelea, watu wamekaa, watu wamekasirika, wanashindwa watafanya nini. Mimi mtoto wa watu nimebaki tu kupiga picha. Anyways, so tulikaa JKIA. Tukakaa JKIA. So then later on tukapatana na watu, tukasalimiana moja mbili tatu, and then nikapatana na, by the way, who guess who, huyo pia wa Babu na Mwamba, Anto Eric. Patana naye hapo, ngoja akakuja akatupatia zile za bye bye, kwa herini nini nini and all that. At least tukachangamka kiasi kwa tulikuwa tumeboeka. Can you imagine umekaa hapo umeshindwa, like amjui fate yenu, hujui kama watairisha flight yenu or not, or maybe you guys they'll just have delays and all that. China Southern Airline tukaitwa, and then tukaanza ku check in. Mazesi ikatupatia hopes, but even hey, wakati wa ku check in silikuwa stress. Unaona ile process yenye unatumiaga like maybe 20-30 minutes just to check in, it was hell. Like because of the strike, I mean, like we had, of course, shortage of staff and all that. So the Kenya Airways staff, they're the ones who are now doing whatever, the check-in, screening and all that, that the KAA staff were doing. So it was hell. Like I remember we took like 4 hours, lining up. And then later on, mazee bag zetu zikakwama kwa machine because the system ilijam and all that. So ikakuwa ni tricky guys, tukakaa hapo, and then later on like kitu kama 30 minutes machine ndio ikakubali. So then the process continued. People were so disappointed, people like wondering what is going on. So I met this guy anaitwa Marvin Macharia. He's actually a student in China. Pia alikuwa na travel na pia alikuwa na connect pia yeye, so alikuwa anashindwa like sasa akiwa na hizo delays what will happen.
We've been in line for about 4 to 5 hours, standing in line, waiting. We'll be moving, like let's say a few people will move. We wait for like 2 hours for people. I don't know, apparently the systems go down. Then 30 minutes we start, the systems are working, then the system. So it's like we're taking one step forward and like 5 steps back, and it's a bit unfortunate because a lot of us here are tired. We are tired, we are going for a long flight, and the experience has not been the best. But I'm looking forward to going towards China. It's slightly inconveniencing, like this entire situation, it's slightly inconveniencing because I have a second flight from the place I'm going to, and I'm a bit scared that I might miss it because of the flights delayed here in Kenya. You know, once a flight is delayed in Kenya, when I reach China, high chances are the flights in China have not been delayed.
Yeah.
Finally, alas, tukachomoka. So kwa hii ndege, acha niwaambie. Mimi ndio huyo Vayo tu nimefurahi tu kwa sababu yani nimekaa hiyo muda yote and then nikakuja nikaingia. Kitu ya kwanza mimi naongeleshwa Kichina sielewi, and then when we left, of course I enjoyed myself.
啊，你是56D，
38K，38K 在哪？
56D 是这边走，这边走。
哦，对对，我们不走。
前面右拐哈。
Because it was a 11-hour flight now from Nairobi to Changsha. Mostly I took coffee, but they kulikuwa na kibaridi pia, so I just took coffee throughout and water and also some food here and there. Eventually tukafika. Kasikia announcement wanasema 45 minutes, 30 minutes, we'll be landing in a short while.
现在乘务员将进行下降前的安全确认，请您系好安全带，调直座椅靠背，收起小桌板及小踏板，关闭并妥善存放笔记本电脑等电子设备。下降着陆过程中，禁止使用座椅电源为电子设备。 Our aircraft is expected to arrive in Changsha in 45 minutes. We'll be suspending our cabin service. We sincerely appreciate your cooperation during the flight and look forward to meeting you again on China Southern Airlines flight. We wish you a pleasant stay in Changsha. We are now beginning our final descent, and the flight attendants will perform a safety check.
Sasa ile kushuka tumeshuka hapa Changsha. Sema kushtuka. Watu hawaelewi hata Kiingereza. Yaani karibu nianze kuongea na sign language. Because hawa watu sasa unashindwa nitamuongelesha aje, anashinda amekuongelesha Kichina na wewe una kile kitu unajua tu ni ni hao, ni hao, ni hao, xie xie.
Tuko Changsha. Tuko hapa tumeshuka Changsha. We are supposed to connect to Beijing. So maze issue yenye tunapata ni language barrier. Like these guys, they were attending to us, they cannot even communicate to us. So wanaandika nini kwa China, kwa Chinese, I mean, sorry. And then in a translator, and then we get to know what they're telling us. Oh goodness graciousness. It's hell. Language barrier.
Then I had now to go to get something to eat before niende sasa, before niende ni check in, because the layover for me it was 4 hours actually, yes, 4 hours, because tulifika saa 2 Changsha and then we were supposed to leave saa 6 sharp.
Acha tu.
Saa tukatoka. By the way, wakati tuko hapo tukapatana na Wakenya wawili. These two young guys, they were heading to I don't know which city they said, so Guangzhou or something like that. And then later on they were going to a university. Ni wanafunzi huko, they have been in China for one year. Si mshaona Marvin tumekuwa naye na akumbe alikuwa na brother yake, this is a twin bro wake, walikuwa pia wanaenda, tulikuwa na same flight kwenda Changsha before wa connect. Ngoja msianze kunifunza kutumia chopsticks.
We, muniache tu hata kama ni kunawa mkono, ninawe tu mkono nikule ugali, nisiole shironje kama ugali ya Mluhya. Mimi niachane. Mimi mambo ya kutumia chopsticks tawe. Ah.
Come on now.
Ni hizi tu unasonga. Si unaona hii?
Ona?
Hata naweka hivyo tu. Si ndio? Unaona? Alafu unaongeza hii hapa.
So, unashika hii?
Hii tu. Alafu unaongeza. Hivyo. Unachukua noodles. Unaweka kitu. Unaweka juu. Hivyo tu.
Yeah, come on now.
Alafu unakula.
I can't do this.
Hivyo tu. Basi.
So, tukutane kwa hiyo video ingine wakati tuko kwa ndege kutoka Changsha kuelekea Beijing. See you around, guys. I love you.